Wa kwanza 3:16 anasema aliyetufanya kuwa wahudumu wa agano jipya, wala si wa andiko bali wa Roho.
Ndio. Ndio.
Manake kivipi tunatembea katika nyakati za sasa?
Sawa.
Si kwa kutumia andiko tu, ila tunatumia andiko lililovuviwa na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Tunaona shetani anamwambia badili mawe haya kuwa mkate. Yesu alichokitumia pale, naye hakurudi tu kwa andiko. Watu wengi wanasema shetani akija kwa andiko na wewe tumia andiko. No, hutaki kurudi kwa andiko peke yake.
Ndio. Ndio.
Unatakiwa urudi na kitu tunakiita oracle. Oracle manake ni neno linalotolewa na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Ndio maana Yesu anamwambia shetani, imeandikwa ya kwamba mwanadamu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Cha Mungu.
Sio katika kila neno litokalo katika hichi kitabu.
Ndio.
Kinywa cha Mungu kiongee hilo neno.
Ndio.
Ndio maana katika kitabu cha Timotheo wa pili 3:16 anasema kila andiko lenye pumzi lafaa kwa mafundisho, na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. Neno kuadibisha maana yake kuwaelekeza. So tunaona andiko lenye pumzi ya Mungu lina uwezo wa kumuongoza mtu kwenda katika njia sahihi.
Naam.
Kwa katika kila eneo kunahitajika andiko lenye pumzi. So Yesu hakutumia andiko tu, ila alitumia andiko lenye pumzi. Ndio maana alitoka katika mlima, katika maombi, maanake alikuwa connected na Roho Mtakatifu. Hata neno alilokuwa analitoa kwa shetani lilikuwa lina nguvu ya Roho Mtakatifu.
Ndio.